Ni jambo muhimu sana la kulijadili sisi kama Waislamu. Najua hata watu wa dini nyingine wanajiuliza kwenye mikutano yao na kwenye mambo yao kwamba sisi watu wa dini tunatamani sana vijana watumie ujana wao kwa kumtafuta Mola wao na kutafuta yale yatakayowanufaisha kwa baada ya maisha yao ya dunia, kama ambavyo imefundishwa katika dini tofauti. Sisi katika Uislamu, moja katika mambo mazito ambayo mwanadamu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama ni kuhusu ujana wake, kautumia wapi. Hili ni swali katika maswali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanadamu hataondoka mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa kuulizwa maswali, lazima maswali yao ayajibu. Moja wapo ni kuhusu ujana. Sasa swali la kwamba tunawaambia nini vijana wanaotumia simu zao kuangalia mambo yasiyofaa, kwa kusema kweli ni kuwapa nasaha tu, kuwapa nasaha kwamba wanatakiwa kwanza neema ya ujana waitumie vizuri, kwa maana ya kutafuta vitu vinavyofaa vinavyomridhisha Mola wao, lakini pia neema ya simu pia wanatakiwa kuitumia vizuri kwa kufanya vitu ambavyo vinamridhisha Mola wao, kwa sababu sote tunajua miaka 25 30 iliyopita mtu akipigiwa simu kama hayupo nyumbani, tena simu zinamilikiwa na watu maalum, kama hayupo nyumbani anaambiwa baba katoka, atarudi jioni, utampigie saa 12. Simu ndio itapigwa tena saa 12, au wale kina sisi simu inapigwa kwa jirani kama nyumba 3 4, unakuja kuitwa, alafu aliyepiga simu anaambiwa piga baada ya nusu saa, ngoja tukamuite, unaenda kuitwa. Sasa hivi mtu mmoja ana simu mbili popote pale alipo, ana simu tatu. Hii ni neema kubwa ambayo kwa kusema kweli tunatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii na sio kuikufuru kwa kuitumia katika matumizi mabaya. Kwa hiyo sisi tutoe nasaha kwa vijana, vitu kama hivi vikianzishwa, moja katika malengo ni kuhakikisha kwamba tunafungua njia sahihi za vijana kutumia simu zao, za vijana kutumia ujana wao. Kama labda mtu alikuwa anasema kwamba hakuna vitu vya maana kwenye vya dini yetu kwenye simu, atakuwa sasa huyo anajidanganya, kwa sababu vitu vipo. Leo mitandao ambayo ni ya kidini imejaa kwenye simu zetu. Hii tumeongeza kitu leo, na kuna mwingine ataongeza kesho, kuna mwingine ataongeza kesho kutwa. Kwa hiyo tutoe nasaha kwa vijana kwamba hautokuwa na udhuru wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kama umeitumia simu yako vibaya, kwa sababu nafasi ya kuitumia simu yako vizuri ipo tena ya kutosha. Leo tumeongeza kitu katika sehemu za kutumia simu yako vizuri. Kwa hiyo tunawanasihi vijana wetu watumie simu zao vizuri kwa kutafuta mambo ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwanufaisha wao katika siku ambayo mtu hatonufaishwa na mali wala watoto, bali atanufaishwa na yale aliyoyatenda. Wa billahi tawfiq.